Haleluya. Bwana asifiwe. Tunataka tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6. Tutasoma mistari ya hapo, mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Wakapanga marago juu yao na kuharibu maongeo ya nchi. Wakaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, wangamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli alitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Sasa walipomlilia Bwana, angalia Mungu alichofanya. Mstari wa 7. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akatuma nabii aende kati ya hao wana wa Israeli, naye akamwambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami niliwafukuza watoke mbele yenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Mstari wa 10. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Tunaona maneno ya Mungu hapo. Israeli ni taifa la Mungu, si ni sawa? Israeli ni taifa la nani? Israeli ni taifa la Mungu kibibilia mpaka na leo. Historia yao inasomeka wazi. Mungu aliwatoa nchi ya Egypt, Misri, akawapeleka nchi ambayo yeye Mungu alisema, aliyemwahidia Abraham kwamba uzao wake atauleta nchi. Na Abraham naye mahali ambapo Mungu alikuwa anamwahidia haikuwa nchi yake. Abraham alitoka nchi ya Uru ya Wakaldayo, Mesopotamia, Mashariki ya Kati. Mungu alisema na Abraham, toka kati ya ndugu zako uende mpaka nitakapokuongoza, na utakapokubali kutii nitakufanya kuwa baraka. Alafu nitakuwekea kinga, atakaye kulaani atalaaniwa, atakaye kubariki atafanyaje? Atabarikiwa. Hilo ni agano la ajabu sana. Kwa hiyo tunaona Abraham alipelekwa nchi ambayo leo Mashariki ya Kati Israeli ilipo, nchi ambayo ilikuwa sio ya kwao, lakini Mungu akaamua awape hiyo nchi. Abraham wakati huo, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15, Mungu anamwambia nchi hii ulalapo, baada ya kutoa sadaka, nchi ulalapo, nitakupa wewe na uzao wako, lakini uzao wako utakwenda utumwani miaka mingapi? 400. Ndipo nitaurudisha hapa ukiwa na mali nyingi. Wasomaji wa Biblia mnaelewa hiyo historia. Sasa Israeli ilipelekwa utumwani baada ya njaa kubwa kutokea miaka hiyo, wakaenda huko, na enzi ile mzee Yakobo naye akaja akapelekwa huko kwa sababu njaa ilikuwa nzito sana katika nchi. Bwana asifiwe. Na baada ya hapo historia inaonyesha jinsi ambavyo Mungu alikuja kuwatoa baada ya kumuinua Musa akawatoa wana wa Israeli kuwapeleka nchi ya ahadi ambayo imejaa asali na maziwa. Kwa hiyo alipokuwa anawapeleka, uliona Mungu alivyowapigania. Lakini aliwapa tahadhari kama tulivyosoma jana katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 3. Asema mimi ni Mungu mwenye wivu, usiwe na miungu mingine ila mimi. Neno miungu kwa upande mwingine inaitwa mizimu. Usiwe na miungu mingine ila nini? Ila mimi. Alafu Mungu akasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne. Nisikilize vizuri. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Maanake baba akosee, watoto ndio waje wabebe ule uovu. Sasa wakati huo tukaangalia kitabu cha Waamuzi, Israeli ilikosea wapi? Israeli hawakushika ile sheria. Ndio maana ikafika mahali wakaenda kujichanganya na Waamori. Na walipojichanganya tayari wakaanza kuoana huko, wakaanza kwenda kwenye sadaka zao, wakaenda kwenda kwenye miungu yao, alafu mpaka wakaisujudia. Jambo hilo likawa chukizo kwa Mungu. Sema likawa chukizo. Maana walienda, sema walienda. Kitabu cha Hesabu sura 25. Kitabu cha Hesabu sura 25. Na kujengea msingi juu ya kuelewa mizimu. Na ndio maana kama jana nimesema mizimu mpaka Mungu mwenyewe akubali kusema, vinginevyo mizimu ni roho zenye maagano, ni roho mbaya. Zimeua watu wengi sana. Kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa hapo chini kidogo, Biblia inaandika inasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Waliwaalika kwa mtego. Wewe ni jirani mzuri, wewe ni mtu mwema, twende unisindikize, nyie si ndio majirani zetu? Hata kama nyie hamuamini haya, sio tusindikize. Wakasindikizana kwenda kutoa sadaka, sadaka walizochinjia nini? Miungu yao. Sema waliochinjia mizimu. Sasa angalia, waliowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Hawa na Israeli walialikwa, wakala, wakashiba, wakaisujudia nini? Miungu yao. Ikawa Israeli kajiunganisha na Baali Peori, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Kitendo cha kushiriki ile sadaka na kuisujudia katika ulimwengu wa roho wakakamatwa. Sasa walipokamatwa, angalia, hasira ya Bwana ikawaka. Kisha Bwana akamwambia Musa, watoe wakuu wote wa hao watu, ukamtundikie Bwana watu hao mbele za jua, maanake wakauawe, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Nafikiri unaelewa. Kwa hiyo walikoseshwaje? Walienda kwenye sadaka. Baba zetu walikoseshwaje? Walipoenda kuchinjia miungu, mizimu, sadaka. Ndio maana jana nikasema, wakati naweka msingi, nikasema kabla Ukristo haujaja bara la Afrika miaka ya 1800 na kitu, kabla kina Livingstone hawajaanza kuja Afrika na wengine na wengine, baba zetu waliabudu nini? Bibi zetu waliabudu nini? Waliabudu miungu. Miungu ni roho zinajifunua ama kupitia kwa mganga ama kwa wachawi ama kwenye ndoto, na zinapojifunua zinaonyesha watu, wazazi wako, bibi zako, babu zako waliokufa nyuma, kana kwamba wanadai kitu fulani. Lakini kwa kweli mtu akisha kufa, Biblia inaniambia kao lake aliko tena duniani. Unanielewa? Mtu akishakufa tu pap, Biblia inasema baada ya kufa hukumu. Nisikilize. Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 27 inasema baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Maanake mwanadamu akifa tu pap, tayari roho yake inaenda mbele za Mungu, inavalishwa mwili wa roho. Hata kama itaenda jehanamu, inavalishwa mwili wa roho. Hata kama itaenda mbinguni, inavalishwa mwili wa nini? Wa roho. Mwili wa roho ni mwili usiokufa. Unanielewa? Kwa hiyo Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Kwa mtu akifa tu pap, sisi tunalia, Sisi tunaomboleza, yeye saa hiyo tayari anaenda kusimama kwenye kiti cha enzi cha Mungu akiwa na mwili wa roho, mwili usiokufa. Alafu Biblia inasema hivi, anahukumiwaje? Biblia inasema matendo yao yanafuatana pamoja nao. Maanake kile ulichofanya tangu ukiwa mtoto mdogo, kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, hata kama ulikuwa wa dini gani, matendo yako yanatokea pale kama unavyoona picha zinavyotokea. Hakuna mtu atakwambia uliza swali. Utaona matendo yako, na ukishaona matendo yako, mlango wa matendo yako ndio unafunguka. Kama ni kwa mwanakondoo, utafunguka kukaribishwa na mwanakondoo Yesu Kristo. Kama ni wa jehanamu, utaona shetani anakuambia you are welcome. Huwezi kukataa. Mungu amesha seti kila kitu. Sasa sikiliza, Mungu ameweka namna hii. Sasa shetani anajua, wanadamu hawajui. Yeye anachokifanya, anafanya hivi, anafanya vice versa, anafanya mambo kinyume. Yeye mtu akisha kufa huwa anaratibu kizazi. Sema huratibu kizazi. Mungu mbinguni naye anaratibu kizazi. Tangu Adamu Mungu anaratibu kizazi. Kama unataka kujua, kasome kitabu cha Mathayo, utaona vizazi mpaka cha Yesu alichokuzaliwa. Ni sawa si sawa? Na shetani naye angalia, anaratibu vizazi. Kama unataka kujua, nenda kisome kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21. Anasema vitabu vikafunguliwa, kuzimu na mauti naye vikatoa watu wake. Inatoaje watu wake kama ilikuwa havijaratibiwa? Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa heshima kubwa. Watu wanaposema shetani ni mjinga, shetani toka, toka, toka. Nataka nikwambie, nataka nikufundishe usiambukizwe vitu ambavyo havikusaidii. Nataka nikufundishe sheria ya Mungu ambayo ukisimama naye ndipo shetani anakimbia mwenyewe. Mbinguni inaenda kwa sheria. Ndio maana mwanadamu wa kwanza alipokosea bustani ya Eden, imagine wako wawili tu. Wako wawili tu. Adamu na mke wake, wawili tu. Lakini nyoka anakuja. Na Mungu aliwafundisha sheria yake. Miti yote ya matunda unaweza ukafaidi, ukala, ukanywa, ukashiba na ukatunza bustani, hakuna shida, takulinda. Na mimi nitakuja, tutaongea na wewe, nitakufundisha mambo mengine. Lakini mti wa ujuzi mema na mabaya usile, siku kila utakufa hakika. Si aliambiwa hivyo? Mungu anakufundisha sheria, anakuacha. Mungu hatumiagi mabavu kwa wanadamu, amewapa njia ya kuchagua. Sasa angalia, baadaye kwa sababu hakukuwa na mwanadamu mwingine, shetani alichofanya alitumia nyoka, kwa sababu shetani ni roho, Mungu ni roho. Si sawa? Ikamvaa nyoka. Ilipomvaa nyoka, nyoka akaenda akaanza kuongea na Eva. Ni ajabu, nyoka anaongea. Nasema ndio, nyoka alitumiwa na shetani akaongea. Aliongea hajaongea? Aliongea. Sikiliza, nyoka anakaa katika asili ya mazingira ya kibinadamu. Unaweza kumuona nyoka, lakini shetani huwezi kumuona, ni roho. Akiingia ndani ya mtu anabadilisha system. Unaelewa kinasema? Mungu ni roho, huwezi kumuona kibinadamu. Anapoingia chochote, alimuingia punda. Alipoingia punda, punda aliongea hajaongea? Lakini ilikuwa sio punda, ilikuwa Mungu ndani ya punda. Sasa kama Mungu anaweza kuongea ndani ya punda, mimi je, kama Mungu yuko pamoja upande wetu, nani kitakachoweza kukuzuia wewe usifunguliwe Bwana? Wana wa Israeli wakakoseshwa, wakasujudia nini? Wakasujudia mizimu. Katika ulimwengu wa roho, Mungu anaandika vizazi, shetani naye anaandika vizazi. Yule baba yako, babu yako, bibi yako, shangazi yako, wakishakufa kama walisujudia ile mizimu, wakishakufa mizimu kazi yao, kwa sababu inataka isujudiwe, inakuja kujifunua kwa vizazi vyao. Inajifunua kwenye ulimwengu wa roho. Unaona mtu aliyekufaga anakutokea. Hujawahi kuona hiyo? Umeona hujaona? Sikiliza, Mungu ameweka taratibu. Roho Mtakatifu anaweza kujifunua kwako. Mungu Baba anaweza kujifunua kwako. Yesu Kristo aliyekufa akafufuka anaweza kujifunua kwako. Unanielewa? Lakini wengine wote wanaojifunua ni miungu, ni mizimu.
Mizimu ni nini? Mizimu ni majini, mapepo ambayo ni roho yanayomwakilisha shetani kutoka kuzimu. Shetani amefungwa kule wapi? Kuzimu. Kuna mji ni mkubwa kama vile dunia hii unavyoiona, lakini inaitwa nini? Kuzimu. Na kule ndio shetani amefungiwa na Mungu. Na kule wanaotenda kazi yake ni majini na mapepo. Lakini hayaji kusema yeye ni majini, yao yanakuja kwa nafsi ya shetani Lucifer. Yanakuja kwa nia ya kutaka kuabudiwa, yanakuja kwa nia ya kutaka kusaidia wanadamu. Na wakiona wanadamu wale wanakataa, yanageuza, yanaanza kuleta malipizi, mapigo, hasara, kuibiwa, kufilisika, kuharibiwa miradi yako, kuharibiwa utumishi wako, ili ufike mahali useme Mungu ameshindwa kunisaidia, ili ukasujudu kwao. Na ukisujudu kwao wanakukamata we nafsi, wanakamata na kizazi chako, hata kizazi cha tatu mpaka cha nne. Na Mungu hawezi kuingilia. Ndio maana alipomkamata Eva, nilikwambia alipomkamata Eva, sikiliza, wakati Mungu anakuja saa ya kupunga jua, anasema Adamu uko wapi? Shetani alikuwa yuko hapo anachezeza mkia. Kwa nini amkimbii Mungu? Anasema naenda kwa utaratibu. Uliwapa sheria yako, wameivunja wenyewe, ni mali yangu. Na shetani anawamilikije wanadamu? Anashika mioyo yao, anawatawala mioyo yao na maisha yao. Mungu alipokuja wakati Adamu amekosea na mke wake, alipokuja nyoka alikimbia. Alikimbia. Shetani akikukamata na kizazi chako, nenda kanisani, shetani akimbii. Akimbii. Hata Mungu akimjia, alimfuata kwa wana wa Ayubu. Wakati wana wa Ayubu wanafanya ibada, Mungu alimkuta shetani huko kwa wana wa Ayubu au alimkuta hajamkuta? Naambia hata huku Yero unatafuta nini? Hata huku unatafuta nini? Anasema mimi nazunguka zunguka duniani. Tunaona hapa wana wa Israeli wamekamatwa. Kwa hiyo mtu akikamatwa anaharibiwa maisha, anapigwa mapigo ya aina mbalimbali, hata inasababisha mpaka kifo. Jana nilielezea vitu hivi. Inaleta umaskini. Hiyo roho inaleta mpaka nini? Umaskini. Tulisoma ule mstari wa 4 kwenye Waamuzi sura ya 6, anasema wale watu wa mashariki wa Amori wale na watu wengine wakaleta mifugo yao wakaingiza kwenye mashamba ya wana wa Israeli, alafu wakayala yale mashamba, hawakuwabakizia riziki ziwazo zote. Hawakubakishia kondoo, hawakuwabakishia hata ng'ombe. Maana vitu vyote ambavyo Mungu anataka kupa vinaharibiwa. Kwa nini? Walisujudia mizimu. Kibinadamu ulikuwa huwezi kuwaona kwamba huyu wameshikwa na mizimu, ila unaweza ukaona tabia ya mizimu ndani ya watu. Mizimu iliwakamata katika ulimwengu wa roho, ikawamiliki mioyo yao, ikawamiliki nafsi zao. Walipotwezwa, wakadhalilishwa, wakawa hawana riziki zozote zile, wakasema hapana, sisi Israeli ni watu wa baraka. Inakuwaje leo ni maskini? Inakuwaje leo hao watu wa Amori hawa wanatupiga, wanaingiza mashamba yao kwetu, ng'ombe zao kwenye mashamba yetu, mpaka akina Gideon wanapepeta ngano wanaenda kuzificha kwenye mapango. Si ni sawa? Wakaitana wakasema hapana, kuna mahali fulani tumekosea. Tunaona wakaanza kutubu, wakamlilia nani? Mungu. Sikiliza, walipomlilia Mungu ndipo Mungu anafunua siri kwamba wamekamatwa na mizimu, kwamba wamekamatwa na miungu. Mungu anawaambia hivi, mimi niliwatoa nchi ya Misri nikawaleta mpaka nchi hii ambayo si yenu, lakini niliwaambia msiabudu miungu yao katika nchi mnaokaa, ninyi hamkusikiliza sauti yangu. Kwa hiyo Mungu akafunua siri kwamba miungu ndio imefanyaje? Imewakamata. Sasa miungu ikiwakamata, watumwa wanakutawala. Utumwa ni nini? Unafanya kazi kisukule. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 anasema hivi, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, maanake wamekufa, si ndio? Na sisi tunayachukua maovu yao. Sasa ukishachukua yale maovu, sikiliza, haufi kibinadamu. Kabla hujafa utaonja joto ya jiwe. Angalia mstari wa 8, yale maovu yanayotokea. Anasema watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Maana yake kwenye ulimwengu wa roho mizimu ndio inakuzuilia, miungu ile inakuzuilia. Kwa sababu gani? Baba zako walisujudia, wewe ukakimbilia kuja kwa Yesu. Umefanya jambo zuri na hongera sana, sema amina. Lakini lazima ile mikataba, lazima ule uhalali, zile roho zilikuwa zina uhalali mpaka zitubiwe. Zikitubiwa na wewe mwenye hicho kizazi ambayo baba zetu walisujudia, wewe ambao baba yako alikuwa mchawi, alikuwa mpenda kwenda kwa waganga, alikuwa mshirikina, hiyo roho inaweza yeye simsumbue sana, akaona kama anafaidika, maana ilikuwa inamvuta, ilikuwa inamvuta. Lengo lake shetani alikuwa anaandikisha kizazi chake. Kwa hiyo yeye akipita, ndio maana watu wengi ukienda kwa mganga anakuambia baba yako amekasirika, baba yako anataka maji. Kwa hiyo ndio maana unakuja ukuta mpaka leo kizazi cha sasa watu wanaenda kuchinja wanyama. Unapochinja unaisujudia mizimu. Sawa sawa na kitabu cha Hesabu sura 25. Ni sawa si sawa? Unaposujudia kwenye ulimwengu wa roho yenyewe ndio inatawala. Hata kama ukienda kanisani, mizimu haiogopi kanisa. Na Mungu akipita anaweza kuwasaidia wengine, lakini wewe ukabaki pale ukasema kanisa naenda usiku na mchana, nimekuwa mwaminifu, lakini mbona sitoki? Mungu anasema waite maana ya mizimu waelewe. Wakishaelewa wakatubia vizazi walikotoka, wakatubia maasi baba zao waliotenda, ambao shetani anakosa mlango wa kuja kukukamata, na akikosa mlango Mungu anakuambia yapasayo. Sema amina. Ndio maana watu wengi sana, jana nikasema wana juhudi katika kufanya kazi. Hakuna watu wazuri kama Watanzania. Watanzania ni maplana, ni watu ambao wanaweza kuplani kitu na kikafanikiwa. Ni wachapakazi wa ajabu sana kuliko watu wengine. Lakini angalia, mwaka nenda rudi, unaweka malengo ya kupata magunia 20, unakuja kupata magunia 2. Asikiaye nafahamu. Unaanza biashara ya milioni 5 mtaji, baada ya mwaka moja unajikuta na milioni 3 na madeni unadaiwa. Lakini ni wewe unayesimamia biashara, ni wewe kabisa uliye mwaminifu. Hata kula saa nyingine huli vizuri. Kwa nini? Una fedha za watu, unataka kuzungusha zirudi ili uendelee na mtaji wako, lakini haitokezei. Na ikitokezea basi ni shida. Utaona wengine wanakula nyama, wewe utakula mara moja baada ya Christmas. Utakulaje? Bora kale mchicha. Asante, mchicha naye ni mzuri, na dagaa kila siku. Kwa nini? Ukigusa 10,000 unapunguza mahesabu, inatakiwa marejesho. Watumwa wanatutawala, hatuna nguvu juu yao. Ulimwengu wa roho ukikutawala, zile roho zikikutawala, na kwambia hivi, wewe unaona kama ni wewe. Nimekutana na mama moja juzi juzi, tulikuwa tunafanya biashara fulani, tukakutana naye, amekuwa jirani yangu mahali fulani. Akaniambia mimi ni mfanya biashara wa madini. Mfanya biashara wa madini. Bahati nzuri ambaye mume wake Mungu alishamchukua. Kwa hiyo anasema nilikuwa ni mtu nayepata pesa nyingi sana, lakini sasa hivi sina mwelekeo. Akaniambia kuna siku fulani nilikuwa nakupigia kwa sababu ilikuwa tumefanya biashara fulani. Akaniambia nilikuwa nahitaji unipe hata angalau kiasi fulani cha pesa. Nikamwambia ndio. Na umefanya vizuri kunipa. Siku ile unaenda kunipa pesa ile, nilikuwa hata chakula nyumbani hakuna. Hata chakula hakuna. Mtu ambaye ana magari, mimi sijafika kwake, lakini namuonaga tukija kwenye biashara yetu kule tunako, ana gari. Lakini ananiambia siku ile ilikuwa hakuna hata chakula. Ilikuwa nadaiwa benki. Inakuwaje mbona unafanya biashara? Ananiambia wacha tu. Nikamwambia tatizo liko wapi? Ananiambia nimeomba sana. Ninamlilia Mungu sana. Na hata hivyo Mungu akawa anasaidia kwa neema. Nikamwambia nakusaidiaje kwa neema? Akaniambia, nikamwambia hebu niambie kitu gani unapambana nacho na kwenye ulimwengu wa roho? Akaniambia ngoja nikwambie. Kila nikilala ninaona naenda kazini kwenye ofisi yangu, ninaona mume wangu aliyefariki, mpenzi wangu ambaye Mungu amemtoa, ninaona yeye ndio ananiendesha, ananipeleka kazini. Nikienda kwenye biashara kufanya biashara ya madini anakofanya, anaona usiku mume wake amemtangulia. Akasema anapambana na roho ya mauti. Nikamwambia hiyo sio roho ya mauti. Nikamwambia hiyo ni mizimu inakufuatilia. Mizimu ina nguvu dhidi yako. Hata ukiomba ukikesha itakushusha. Ina mkataba.
Yote inafutwagwa kwanza kwa utaratibu wa sheria. Ikishafutwa ndipo Yesu anasema hati ya mashtaka imefutwa. Lazima Mungu akufundishe namna ambavyo ukishafundishwa na namna ile hati ya mashtaka ifutwe, lazima watu waanguke toba. Wana wa Israeli walianguka kumlilia Mungu wakatubu, ndipo Mungu anatuma nabii kueleza tatizo liko wapi. Na baada ya kuelezwa tatizo, angalia, ukiendelea kusoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 unakuta malaika anamtokea Gideon, anaambia, shujaa, nenda kwa uwezo huu ukawaokoe wana wa Israeli. Kitu cha kwanza Mungu akiingilia kati ni toba. Baada ya toba Mungu anaanza kukupa maelekezo. Angalia, hayajakoma pale. Hata kama alikuwa anaitwa shujaa kwenye ulimwengu wa roho, lakini bado alikuwa na mkataba, mkataba wa baba zake ambao waliabudu mizimu. Nisikilize pole pole. Na baada ya hapo unaona Mungu anakuja kumtokea Gideon, anamwambia hivi, ukanitolea ng'ombe wawili ili ukaangushe madhabahu ya baba zako aliyesujudia. Oh, sema amina kama unanielewa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6, angalia mstari wa 25, ndipo utaelewa hivi vitu. No, na Mungu anataka uelewe. Mungu anataka nini? Ukishaelewa, nguvu ya Mungu iko tu katika kujua. Mungu alinifundisha siku moja, ananiambia, mwanangu sikiliza, nguvu sio kuomba sana, sio kufunga sana. Hiyo ni nzuri, hiyo inakufanya unikaribie mbele za Mungu, lakini nguvu yangu iko katika kujua. Watu wasipojua watafanya vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia. Na Mungu akitokezea hawatajua kama ni Mungu, wanaweza kuona ni nguvu zao. Nguvu ya Mungu iko katika kujua. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6, hapo hapo mstari ule wa 20 na ngapi? 25. Uone namna kujitenga na mizimu. Huku kote wametubu na tayari Gideon anapewa maelekezo ya kuwapiga maadui. Anaanza kupata nguvu ndani ya kanisa kuwapiga maadui, lakini bado ana kifungo cha mizimu. Mungu kukutumia my friend, Mungu kusema na wewe, kujazwa Roho Mtakatifu haimaanishi kifungo cha mizimu kimeondoka. Kama baba zako walisujudia, walikoseshwa, sikiliza, ndio maana unaweza kwenda utumishi wako ukarudi, ukawa unaenda unarudi, unaona unaenda kwenye wokovu wako, unampenda Mungu, wiki mbili umejaa Roho Mtakatifu, wiki ya 3 na 4 hata kanisani hutaki, unapambana na vitu vigumu mpaka mkataba wa mizimu uondoke. Na mikataba ya kuzimu yenyewe haidili na roho yako. Inajua roho yako inaenda mbinguni, lakini wanadili usifanikiwe. Maana wewe usipofanikiwa kizazi chako hakitafanikiwa. Mstari wa 25 tumefika. Inasema hivi, ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka ngapi? 7. Ukamfanyeje? Ukaangushe madhabahu ya nani? Ya Baali alionayo baba yako. Kumbuka hawa ni Waisraeli. Ameipataje madhabahu moyoni mwake ya baba yake? Na ni Waisraeli, taifa la Mungu. Ni pale walipokoseshwa wakaisujudia. Unanifuatilia vizuri? Anamwambia katoe ng'ombe yule wa pili, ukaangusha ile madhabahu. Madhabahu inaangushwa kwa uongozi wa Mungu. Kwa sababu baba zako walitoa mashamba, baba zako walichinja ng'ombe, walichinja wanyama, wengine walitoa kafara, wengine wazazi wao walikuwa ni wachawi. Sikiliza, huwezi kutoka tu kwa jina la Yesu, itatoka kwa utaratibu wa uongozi wa Mungu atakayejifunua kwako. Utaratibu wa kutoka mizimu hautoki tu kwa sababu nakemea kwa jina la Yesu. Nakemea ile mijini itatawanyika, iachilie moyo wako. Inapoachilia moyo wako kwa sababu ya toba, itakimbia. Ikikimbia haimaanishi mkataba umeisha. Inamaanisha kwamba majini, mapepo, mizimu ile mkataba wao inaangaliwa, inapoondolewa pap, Mungu anapata nafasi ya kuja kusema na moyo wako ili mkataba ule uvunjike. Hebu sema amina kama unanielewa. Sikiliza. Anamwambia hivi, ukaivunja ile madhabahu alionayo baba yako. Sio wewe. Sio wewe Gideon. Wewe huna hiyo madhabahu. Sasa swali, si ungemwambia baba yangu akavunja hiyo madhabahu yake? Mungu anapatiliza uovu wa baba zao. Wa baba zao. Sasa ni kama anamwambia Gideon, maana Gideon ndio alikuwa anapepeta ngano, Gideon ndio alikuwa wanachimba mashimo kuficha chakula.
Mwenye tabu ni yeye mtoto, aliyekosa ni baba mtu, aliyekosa ni mama mtu. Angalia, anamwambia hivi, madhabahu alionayo baba yako ukaikate, Ashera ile iliyo juu karibu nayo, na ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa utaratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni na ile Ashera uliyoikata. Ni maelekezo, sio maelekezo? Anaelekezwa mtoto ili asiubebe uovu wa baba yake. Haelekezwi baba aliyofanya uovu wa kusujudia mizimu. Niko na mtu hapa? Niko na mtu hapa? Imagine saa hiyo Israeli ilitubu. Walikuwa wamekandamizwa. Na Mungu anawaambia hivi, wakati wanatubu wanasema tumekosea wapi? Sisi ni taifa lako. Sisi ni watu wako. Tumekosea wapi? Akaambia nabii akatumwa akasema hivi, mimi niliwaambia kutoka kitabu cha Kutoka, msiwe na miungu mingine ila mimi. Alafu nyinyi mlipoenda kwenye hiyo nchi, mkaenda kushiriki kwenye miungu, kwenye sadaka zao, mkakamatwa nafsi zenu. Wajua ulimwengu wa roho, mimi si waongozi, ni shetani anawaongoza, hata kama mnajiita ninyi ni taifa langu. Sasa kwa sababu hiyo, sasa nitawafukuza hao maadui, nitakutumia wa Gideon. Akawatumia, wakafukuza wale maadui, lakini mkataba wa mizimu ya baba yake ilikuwa bado uko pale pale. Kutumiwa na Mungu, my friend, haina maana kwamba wewe umepasi. Sikiliza, kuna mtu alitumiwa na Mungu kama Elia. Kuna mtu alitumiwa na Mungu kama Elia nabii. Alitumiwa akasimamisha mvua miaka 3.5. Mvua haikunyesha. Mpaka akawa anatafutwa na mataifa yote kwamba mkimuona mtu mkamateni. Akawekewa wanted. Akatafutwa. Mungu akamficha. Lakini Elia alikuja kuuawa na mizimu huduma yake. Yezebeli akatuma ujumbe wakati ameua wale manabii 450, wakati mvua inakuja kunyesha, mkutano wa Israeli wamekaa wa ndani wote, wakatoa sadaka mabali, wakatoa sadaka, wakaichinjia mizimu yao ambayo ilikuwa inafadhiliwa na Yezebeli. Ni sawa si sawa, watu wa Mungu? Ilikuwa inafadhiliwa na nani? Na Yezebeli. Wakafanya mpaka jioni, Mungu wao hakutokezea. Wakamwachia Elia. Elia naye akafanya kwa jina la Mungu, kwa uongozi wa Mungu. Baada ya kuja kuita ile sadaka, moto ukashuka kutoka mbinguni. Alafu akasema, nikamatieni hao manabii wa Baali waliopotosha nchi, walioleta unajisi juu ya nchi. Mizimu inaletaka unajisi juu ya nchi. Ndio maana unaona Tanzania corona haipo, kwa sababu Mungu alinifundisha hivi vitu. Na siku ile tunaomba hapa mwezi wa 3 na wa 4, sikiliza, nilisema habari zitakapoenea kila mahali, corona itaondoka Tanzania. Watu walifikiri mimi natafuta kiki, walifikiri natafuta umaarufu. Sikiliza, mimi hiyo kitu haipo. Ndio maana niliwaambiaga na itajulikana Mungu ndio anatawala juu ya nchi. Sema amina. Kila kwenye masomo ya Ijumaa unapoona Channel 10 nasema itajulikana Mungu ndio anayetawala juu ya nchi, sio juu ya kanisa, anatawala juu ya nchi. Nchi inavurugagwa na mizimu, na mizimu inafanya kazi sambamba na mafrimason. Asikiaye na fahamu. Kama nchi yoyote ambazo bado zimezungukwa na corona, my friend, corona haiondoki, maana ni roho kutoka kuzimu. Haiwezi kuondoka kwa sababu ina viashiria, ina uhalali, ina hati ya uhalali. Mafrimasoni wana uhalali wao, mizimu mikubwa ina uhalali wao, wachawi wana uhalali wao na waganga, alafu wataenda kuiambia corona ondoka? Hakuna. Ndio maana unaona kanisa hili jinsi ambavyo Mungu alitusaidia kutoka mwanzo. Tulipambana na nguvu ya Freemason mpaka wengine wakawa wanakuja kimwili hapa, na wengine wakaja hapa wakakamatwa na Mungu, mpaka leo wamekuwa washirika mahali hapa. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Na ni kwa sababu moja tu, niliwaambia yule rais Mungu alivyomchagua tangu 2013 kabla uchaguzi.
Anapotaka kuitembelea nchi anafanya kitu cha tofauti. Hizi ni habari za ufalme. Ninaponena kuzimu lazima inyamaze kimya. Hapa sio utaratibu wa dini rafiki. Hapa sio najenga utaratibu wa dini yangu. Hapa naujenga mwili wa Kristo. Asikiaye na afahamu. Sikiliza, nchi hii, sikiliza, nchi hii imeatamiwa na Mungu. Ndio maana Mungu alianza kuniambia kwa sababu moja, nilikuandaa kwa ajili ya kuvunja laana Meru. Nilipokubali hiyo, nilipita mahali pagumu. Mwili wangu ulikuwa naona kama unakufa. Nilifuatiliwa mpaka kimwili. Nimemaliza ile, Mungu akanisaidia akaniambia nimekutia nguvu yangu. Akanituma Nairobi. Nikaenda Nairobi kwenda kupambana na Freemason. Afrika Mashariki, makao makuu ya Freemason yako Nairobi. Nilipoenda hakuna rangi niliacha. Maaskofu wale wote mpaka leo hata wakisikia mafundisho haya wanaelewa. Walinigeuka. Hawakunipokea hata nilipofika Nairobi. Walitaka kunilaza mahali ambapo ni mitego ya kuzimu. Mungu akanisaidia. Lakini nilikuwa naenda kwa ajili ya nchi yao, wakanikataa. Hata kila kitu nililipia hoteli, nililipia uwanja wa mikutano, nililipia zile posters au matangazo, zile posters hawakubandika hata moja. Nikakuta zimelundikana. Hata sadaka hawakutupa. Alafu Mungu anaambia linda moyo wako, maana hii ni nguvu ya Freemason unapambana nayo. Ukishindwa mwanangu, unabaki, unaweza ukafa au ukabaki hivyo hivyo. Ukishinda na kuinua juu ya taifa hili. Sema amina kama unanielewa. Sasa ngoja nikufundishe juu ya corona. Watu wanaiga. Hii si kitu ya kuiga my friend. Hii si kitu ya kuiga. Ninaelewa Mungu anachokifanya. Ninaelewa. Ninaelewa. Mimi ni mwanadamu wenzako, lakini nimetofautishwa kwa sababu ya agano. Agano linanisababisha Mungu anashuka kuja kusema na mimi. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Nimepambana na ile vita. Nimerudi hapa nikaanza kufundisha juu ya Freemason. Ilikuwa ni ngumu. Kazi wanazofanya kwenye ulimwengu wa giza ni chama cha siri kisichosajiliwa na serikali, lakini wana nguvu ndani hata ya watu wa serikali. Ni chama cha siri ambao ulimwenguni shetani amepitisha, anataka waje watawale. Ni watu ambao wamerithishwa mali. Shetani kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Anawaibia mali. Ndio wanafanya maamuzi kwenye dunia. Freemason. Wanapitisha hata wakuu wa nchi wakishirikiana na wachawi. Wakuu wa nchi mbalimbali wanawapitisha wao ma Freemason. Sasa ukipitishwa wewe kuwa mkuu wa nchi na Freemason utakuja kufanya, maana yake wanawekeza vitu vyao. Hata kama wana nguvu ya injili haiwezi kupenya. Anga limekaliwa. Wanachofanya wanakalia anga. Mungu akanisaidia akapigana vita, anga la Tanzania likawa salama. Anga la Tanzania lilipokuwa salama, Mungu akaniambia sasa corona inakuja. Mwaka jana kabla corona ananiambia, mwezi ulikuwa wa 10, 12, 11, akaniambia hii kitu inakuja duniani, ni kitu kinachotoka kuzimu. Akanifundisha itafanya fanyaje kazi. Asema wanataka kutoa sadaka ya kuua watu wengi kama shetani kutawala ulimwengu. Maajenti wakubwa wanajua. Na ndio maana makao makuu wa maajenti ulimwenguni wako nchi fulani iliyoendelea sana, ambao wanaitwa polisi wa dunia. Lakini hawana bahati, maajenti wao wakubwa waliuawa na corona, ikageuka. Nataka nikwambie, ndio maana tulipokuja hapa tulipata upinzani mkali, tukatangaza corona hapa. Tukasema itakaposikika Tanzania nzima, corona bye bye, corona bye bye. Imetokea ijatokea? Imetokea ijatokea bwana? Sasa kama wana akili wale watumishi kila nchi waliko, lazima waanze foundation, kutubu, kuto kujihesabia haki, kutubu na kulia, kuona kama wao sio watumishi, kuona kama sio watakatifu, kutubu. Ndipo sauti ya Mungu ije taratibu, waambiwe yapasayo.
Na wakiambiwa yapasayo wayasimamia kuyafanya kwa nguvu zao zote. Watakapoyafanya kwa nguvu zao zote, ndipo Mungu ataondoa korona kila eneo. Vinginevyo is not easy. Sio rahisi kama watu wanavyofikiri. Sio rahisi, na wataendelea kwisha. Alafu unashangaa wakafikiri Tanzania labda tunajifanya. Hatujifanyi. Hii kitu imepita mzee. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu akatamia nchi hii. Haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi ni Mkristo, haijalishi ni mpagani, haijalishi ni Mhindu, haijalishi ni mpagani. Mungu ameiridhia nchi. Mungu anapoiridhia nchi, haangalii Mkristo, haangalii mpagani, anairidhia nchi. Alafu kwa sababu anataka kuinua nchi ya Tanzania, sema amina. Na siku ile tunavunja korona mwezi wa 4, nilitangaza nikaambia nchi hii itainuliwa juu ya nchi nyingi za Afrika. Woo! Woo! Yesu makofi Bwana. Sasa watu wengi wanafikiri labda Sumbe anajitutumua kusema kila neno nalolitamka lazima awe ameniambia. Hajaniambia na nyamaza kimya. Naweza kukaa na wewe ukaniona mshamba wa ajabu. Naweza nikakaa na wewe ukanichambua ukanichoka. Sisemi kwa sababu mbingu si ya kwangu na mimi sio wa milele duniani. Nimepewa nafasi kwa kipindi hichi, lazima nisimame vizuri kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nchi yetu. Sema amina. Watatafuta siri ya Tanzania wataiona. Sasa hapo Mungu haangalii taifa gani, kabila, haangalii nani anafanya dhambi. Mungu anapitisha juu ya nchi ili ajulikane. Nuru yake imeangaza. Nilikuwa namwambia Mungu, unafanyaje? Anasema wengine wanaokwenda na masemtrela, wanaenda biashara ya nje, wanapokwenda huko wanaweza wakapata corona, lakini tawalinda hawafi. Wanapokuja Tanzania, wakiingia kwenye anga la Tanzania tu pap, corona nasema oh, kumbe ni hapa. Kuko. Sema amina. Na ninaelewa wazi, naelewa A to Z. Naelewa juu ya nchi A to Z. Sante Mungu anatuingiza kwenye uchaguzi, lakini nataka nikwambie Mungu yuko kwenye nchi hii. Yuko kwenye nchi. Kwa hiyo watu waende sawasawa na Mungu, vinginevyo ni aibu. Nisikilize. Ndio maana Mungu ananipa masomo haya, kwa sababu si wewe tu. Mungu anapoangalia anaangalia Watanzania. Wewe umekuja, ndio maana jana ananiambia waulize wanaotoka mikoani. Sio kawaida yangu, ananiambia waambie wanaotoka mikoani. Nataka kujipatia utukufu. Ndio maana wengine wametoka Morogoro, wengine Dar es Salaam, wengine Dodoma, si ndio? Wengine Singida, wengine leo Mwanza, wengine sijui wapi. Si ni sawa? Mungu akaniambia sasa, na baadaye mafundisho haya yatakaporushwa kwenye radio, yatakaporushwa kwenye TV, yakishakolea, sikiliza, wewe ambao unafunguka leo hapa, ndipo ambapo na uzao wako na kizazi cha Tanzania inafunguliwa kwenye mizimu. Kwa nini Sumbe? Kwa sababu mizimu ndio inazuiaga hatima ya maendeleo ya watu. Kwa hiyo Mungu ananisimamisha ili baada ya muda mizimu yote, si tu Mungu anafanya saini, ishara kwako, alafu itaondoka nchi nzima. Ikishaondoka, sikiliza, Watanzania hata kama alikuwa mbumbumbu, lazima watakuwa milionea, watakuwa matajiri. Kwa nini unakuta watu hawampendi Mungu? Watu hawampendi Mungu kwa sababu wanaonekana wanaomng'ang'aniaga Mungu ni watu maskini. Na kumbe si maskini, lakini wamekandamizwa na mizimu. Si kwamba hawaombi, wanaomba sana na mbinguni wanaenda kila siku, lakini mizimu ina kisasi. Ukifungua kitabu cha Isaya 42, ishara ya kufungwa na mizimu. Ishara ya kufungwa na mizimu. Kitabu cha Isaya 42 mstari Wa 22, hawa ni wana wa Israeli. Angalia Mungu alivyokuwa anaongea nao. Anasemaje? Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye nini? Rudisha. Lakini wao wanajiona wako safi. Utajuaje? Au wao watajijuaje? Au wewe utajijuaje? Mstari wa 20. Mstari wa 20 inasema hivi: unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Maana yake hivi, kama ni sehemu ya uchumi na umeokoka, mvua ni hizi zinazonyesha, wengine wanafanikiwa, lakini unayemcha Mungu haufanikiwi. Wewe unayemtolea Mungu paka fungu la kumi, paka na sadaka na michango, unaona maisha yako ni kama tu unang'ang'ana yasishuke. Mwaka huu ni kama umeshuka, nitaanza juhudi tena. Unafanyishwa kuwa mtumwa paka unazeeka. Umeona watu baba zetu waliokaaga makambini zamani, makampuni zamani, waliochukuliwa na wakoloni wakapelekwa manamba. Sikiliza, waulizie kama kuna mtu alitajirika. Waliotajirika ni wenye makampuni. Baba zetu walianza wakiwa vijana, wakafanya kazi na ile nguvu ya ujana, lakini kipato ni kidogo. Alafu wanalishwa kama kuku. Mwisho wanazeeka mpaka wanakufa, wanaacha watoto nao maskini. Mizimu. Unakuwa mtumwa. Sasa ndio maana unaweza ukaona vitu kama hivyo kila mwaka usogei, lakini wewe ni mzima. Ama changamoto unasema ya kawaida, kama sisi huku, sisi Wamasai husema ukiamkaje, hatujambo, magonjwa ya kawaida. Sijui yatafutika lini, ni ya kawaida. Kwa hiyo naona kawaida. Uchumi mwaka huu unapanga, unapata labda magunia 20, unapata magunia 3. Matatizo ya kawaida. Shetani anakuambia hii ni kawaida. Una ardhi nzuri, wengine wanalima, hao kwenye ardhi hiyo wanapata juu, wewe unaenda kulima vibarua kwao. Maisha ya kawaida ni mizimu. Shule ile ile wengine wanasoma wanafaulu, wewe wa kwako hawafaulu. Mnarudi kuja kulingana nyumbani na kuzaa na kuzaliwa. Mpaka mzazi anaisha nguvu, anakufa, watoto nao wanachukua line. Ndio kazi ya mizimu. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Watu hawa ni watu waliofungwa na kuibiwa, wamefichwa kwenye mashimo, hakuna mtu aseme aokoa au aseme arudisha. Kazi ya mizimu ni kutesa wanadamu. Umenielewa? Unaweza ukasema Sumbe, hilo ni agano la kale. Njoo kwa Yesu mwenyewe anavyoongea. Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8. Mstari ule wa 39 mpaka 45. Wakajibu, yani hapa Yesu alikuwa anajibishana na Wayahudi. Ukisoma mstari wa 31 na 32, 31 anasema Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na hiyo kweli itawaweka huru, si ndio? 39 anaanza kusema hivi, wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahim. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahim mngezitenda kazi zake Ibrahim, lakini mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Ibrahim hakufanya hivyo. Mstari wa 41, ninyi mnazitenda kazi ya baba yenu. Sikiliza hapa, ninyi mnatenda kazi ya nani? Ya baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba moja, yani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nilitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo naye yasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamlisikii neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Anaongea na Wayahudi waliomwamini, mstari wa 31. Ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Angalia, Wayahudi waliomwamini, Wayahudi waliookoka, si ndio manake? Ikafika mahali hawataki kumpokea Yesu, lakini wameokoka.
Anambia mimi nimegundua ninyi baba yenu wa Ibilisi, na ishara ya baba yenu mnataka kuniua. Roho ya mauti inatoka kwa Mungu au kwa shetani? Kwa unakuja ukuta watu wana ghadhabu, wana hasira, wana chuki, lakini wameokoka. Wakristo wanaingia nyumba za sala, hawajui kusamehe. Roho ya mizimu ya malipizi bado wanayo. Sura ya 3 Mathayo mstari wa 5 mpaka wa 8 anasemaje? Anasema hivi: ndipo walipomwendea Yerusalemu. Huyu ni Yohana Mbatizaji akihubiri kabla Yesu hajaja, si ndio? Walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi yote wapate kutoka kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huku wakiziungama nini? Dhambi zao. Hata walipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wanamjia ubatizo wake, wakamwambia, enyi uzao wa nyoka. Angalia, anawaambia nini? Enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaambia ninyi kuikimbia hasira inayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Unaona maneno hayo? Ni Agano Jipya. Enyi uzao wa nyoka. Nyoka amepataje uzao kwa mwanadamu? Umiliki kwenye mioyo yao, umiliki kwenye maamuzi yao. Ni kazi ya mizimu inayowatesa wanadamu. Wangapi wamenielewa? Na jambo lingine shetani anachofanya, anafunga fahamu za wanadamu za rohoni, ili usimjue Mungu wa kweli, ili mafanikio yasiweze kupata nafasi, ili akuibie nyota yako. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26, Biblia inasema hivi, wapate tena fahamu zao na kutoka. Hebu soma nyuma yangu, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Watu wangapi wametegwa na mtego wa Ibilisi hata wanafanya mapenzi yake? Inakuwaje? Wanakamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Sio watu wa kusamehe. Wanaombea watu wengine mabaya, wananyanyasa watu wengine, lakini ni Wakristo. Hiyo yote ni ishara kwamba wamekamatwa na nini? Na mizimu inafanya kazi ndani yao. Mungu akaniambia, kabla hajaanza kukuambia upateje sadaka ya kujitenga na mizimu, lazima tuende kwenye toba kwanza. Kwa sababu baba zako, bibi zako walitendaga mabaya, wakafungua ule mlango ambao wewe ndio unapita nao sasa. Ndio maana hata ukifanya kabiashara kidogo ukatoka nje ya nchi tu kidogo, hata ndugu zako wenyewe wanakunena vibaya. Ni mizimu ndani yao. Ndugu zako ukipata hata hela tu anakuja kama kujaribu, nipatie, na wewe umeweka mipango, ukisema jamani sina, ndipo naiona ile roho zikikawala. Wako tayari kukufanyia hata fitina. Mizimu. Tutakwenda kwenye toba. Utatubu kwa sababu ya vizazi ulikopita. Ule uhalali Mungu auondoe kwa njia ya toba. Na toba, watu wengi hawajajua toba ni nini. Watu wanatubugi juu juu tu. Watu wanajua kutoa sadaka, watu wanajua kufunga na kuomba, lakini si toba. Toba ni hali ya kujikana, ni hali ya kumwambia Mungu basi, enough is enough. Usipogeuka Mungu, basi mimi ndio nimeisha. Mtu mmoja alifanya toba, anaitwa Hezekia. Yeye aligeuka ukutani wakati mauti iko juu yake, na Mungu amemsemesha nabii Elia akamwambia hawatapona, watakufa. Nenda mwambie atengeneze mambo ya nyumba yake. Utapona, utafanyaje? Utakufa. Angalia, yeye alikuwa ni mfalme. Angalia toba. Yeye ni nani? Yeye mfalme hakutoa sadaka kwenda kumhonga Mungu mauti iondoke. Hakupeleka madhabahuni usema kuhani niombee mauti isipate nafasi. Angepeleka ng'ombe, angepeleka fedha, maana yeye ndio mkuu wa nchi. Lakini binafsi aligeukia ukutani. Alijua umeniumba kwa mavumbi, nitarudi wapi? Mavumbini.
Ni rehemu Mungu, kumbuka nilivyokutumikia wakati sijakosea. Akamkumbusha Mungu. Biblia inasema Mungu akaguswa na ile toba. Mungu anakujaga kwenye toba, hata kama kwenu ni maskini, hata kama kwenu mna laana ya uchawi, hata kama kwenu mna laana ya uganga, hata kama kwenu kulitokea mauaji, hata kama ni kwenu umenyanyaswa kwenye ndoa, unakaa ndani ya ndoa. Mungu anaambia wanakaa ndani ya ndoa, lakini ni ndoano, hakuna heshima, husikilizwi. Na maajenti walipata nafasi wakati wa ndoa yenu, wakati wa harusi yenu, mliwakaribisha watu ambao ni wabaya, na walipoingia wao walikuwa wanajua nyota yenu, wakaja wakawavuruga, wasema ndoa hii haitakuwa na amani, ndoa hii haitakuwa na mafanikio. Na ngoja nikwambie my friend, mafanikio yoyote yanaendaga mahali palipo na umoja. Baraka za Mungu zinapita mahali pa pamoja. Kama hakuna umoja, hakuna baraka. Malaika wa baraka hawezi kuleta. Kwa hiyo kuna watu Mungu amewaleta hapa ambao ndoa zao zilivurugwa. Hata mkitoka tu kutembea nje, watu wanaona kama vile oh, fulani na fulani wana ndoa nzuri, lakini hawajui mnavumiliana tu kwa sababu mna watoto. Lakini hiyo ndoa ilishaharibiwa kwenye ulimwengu wa roho, na maajenti mliowakaribisha wakavuruga, wakanena mabaya. Leo mngekuwa milionea, leo mngekuwa matajiri, lakini wale maajenti waliwakilisha ile mizimu, wakaja kuwafunga. Leo mnavumiliana tu. Tutakwenda kwenye toba, tutakwenda kwenye toba. Kuna watu ambao watoto wao hawajaolewa na wengine waliolewa, lakini kule walikoolewa ni bora wasingeolewa. Wanapita kwenye mateso, sio wa kusaidia ndugu zao, sio wa kujisaidia wenyewe. Kama wako jehanamu, ni mateso, hakuna wa kumsaidia mwingine. Maisha ni mabaya. Utatubu juu ya kizazi mlikotoka. Hiyo roho ilitoka kwenye kizazi mlikotoka. Lazima utubu. Mungu hakuweka ndoa iwe hatari. Mungu aliweka ndoa iwe baraka. Kwenye ndoa Mungu apite kwenye baraka zake. Tutakwenda kutubu. Kama wamenielewa, tutaenda kutubu. Ndipo mizimu itakosa uhalali. Ndipo Mungu atakuja. Mungu anakuja kwenye toba. Jana tumesoma Isaya 66 mstari wa 2. Mungu anasema mtu huyu ndio nitakayemwangalia, mtu aliyepondeka roho, atetemekaye asikiapo neno langu. Ninajua kuna watu wengine Mungu amewaleta mahali hapa, maisha yao ni magumu na wamesemwa sana, wamepita kwenye mambo magumu, hakuna rangi wameacha kuona. Lakini utakapotubu, Mungu ananiambia amesikia umaskini wako, utamuinua yeye. Na baada ya kumuinua, baada ya toba, Mungu ananiambia atakomesha mateso hayo, hayatatokea tena. Kuna watu wamekuja kutoka mikoani, kutoka wilayani na kutoka maeneo mbalimbali. Bwana akaniambia sema na watu hawa. Hawa watu mtakapotubu na kunyenyekea na kuyasikiliza mafundisho uliyoyasikiliza na ukaondoka, Mungu anasema kwa sababu wewe umesikia, ataenda kukutofautisha kwenye familia yako, ataanza kukupa amani, ataanza kukubariki. Utakuwa ishara kwenye hiyo familia. Ndipo utawaelezea juu ya huduma hii. Kila mtu atajua huyu mtu ameitwa, kuna kitu fulani ambacho kwa ajili ya nchi yetu. Jesus. Unapokwenda kwenye toba, saa ingine jilinganishe basi ujue. Mtu anaweza akawa amekosea dunia hii, alafu kesi yake kaenda kwa jaji mkuu, alafu hukumu yake ama achiwe huru ama anyongwe mpaka kufa. Sikiliza, mtu wa namna hiyo anayengojea kesho yake ili akahukumiwe ama achiwe huru ama anyongwe mpaka kufa, nataka nikuuliza, atakuwa amelala usingizi mnono? Ataona asubuhi inafika kama nusu saa. Ninaomba chukua hatua. Jana nimewaambia sisi ni watu wenye heshima. Kuna watu wakubwa wa serikali hapa, kuna watu wakubwa wa heshima zao, kuna watu wa familia zao, naelewa. Lakini tukiwa hapa tuwe kama watoto wadogo. Tukitoka hapo, hata mimi nitakupigia magoti, maana una heshima yako. Lakini tukiwa hapa sisi ni mali ya Mungu, bila kujali umetoka mlango upi wa kanisa.
Bila kujali umeokoka au hujaokoka. Unapotubu, linganisha basi kama ambavyo hukumu umepewa ya mwisho na kwenda kusimama kizimbani. Jaji mkuu atasema kimya, unaona mauti. Wewe hujaona mauti kwenye familia yako? Wewe bado unaridhika hujaona mauti ya ulimwengu wa roho inavyofanya kazi? Hujaona mauti unakopita. Alafu leo naogopa kutubu kumwambia Mungu, hata kama kizazi changu sijaambiwa historia yao, lakini tumekosa mbele zako. Turehemu Bwana. Baba, nashuka mbele zako. Baba, nimelinena neno lako. Watu wako wameelewa, wamesikia. Baba yangu na Mungu wangu, wanapoungama mbele zako, wewe kumbuka kizazi walikotoka. Angalia na mahali walikozuiliwa Yesu. Angalia na kizazi hichi ambacho kimekamatwa na laana ya mizimu, ambayo alijiingiza kwa siri juu ya familia hizi. Nani atawasaidia? Naungama kwako Mungu. Wanaungama kwako Mungu Mwenyezi. Natubu mbele za uso wako Yesu. Naomba mbingu yako ifunguke, uwasikie wanacholia na kusema. Wanatubu Bwana, wajihesabie haki, wanaungama kwako. Naomba warehemu Bwana, naomba warehemu Yesu, naomba warehemu Mungu, naomba warehemu Yehova, warehemu watu wako Mungu uliowaleta. Jarabashandalariabasaya. Warehemu Mungu wa Ibrahimu, wape na kusamehe dhambi zao, wasamehe Bwana waliowakosea, wasamehe Baba kutoka ndani yao, wawaachilie watu waliowashumiza mioyo yao, wape kuwaachilia Bwana kutoka kwenye mioyo yao wanapotubu Mungu. Na wale watu waliokuumiza moyo wako waachilie, wasamehe waliokuumiza moyo wako, waliokupiga sirini, waliokupiga waziwazi, wasamehe, waachilie kwenye moyo wako. Usiwe na neno nao, mwambie Mungu na waachilia. Waliokutendezea mabaya waambie na wasamehe na kuwaachilia. Tubia kizazi chako likotoka. Tubia uzao wenu likotoka. Tubia ndoa yako likotoka. Mtake Mungu na nguvu zake, mtake ndani ya moyo wako, mwambie natubu kwa ajili ya uzao wangu. Yeye ndiye anaweza kuondoa mauti kwenye mji wako. Jesus. Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26 tuliosoma, asema wapate tena fahamu zao, watoke kwenye mtego wa ibilisi waliotegewa nao. Kwa jina la Yesu, shika ufahamu wako. Jesus. Shetani na mizimu yake wanashikaga watu ufahamu, ndipo anaweza kaachilia magonjwa, ndipo anaweza kaachilia mikosi, ndipo akaachilia hata kila kitu, mauti. Anashika ufahamu wa mtu kwanza. Ndio maana shetani alipokuja kama nyoka anataka kumkamata Eva mke wa Adamu, alimuuliza eti Mungu amesemaje? Alichojua kile, akashika ufahamu wake, akamhadaa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, wewe ni Mungu. Watoto wako wametubu mbele zako, wameungama dhambi zao.
Na za mababa zetu walikotoka na mabibi zetu, mahali popote ambapo walikusujudia miungu ikawa chukizo mbele zako, ukawaacha Bwana. Kama ambavyo leo wanaweza wakaingia kanisani lakini hauko pamoja nao, hata kama roho zao zimeokoka, lakini kimaisha wako mbali na wewe. Ninaungama mbele zako Bwana, na wao wameungana mbele zako. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, kutoka sasa nafungua fahamu zao. Shetani, umekamata fahamu za watu wako, watu wa Mungu, ukawafanya kuwa wa kwako, ukazuia maendeleo yao, ukazuia visomo vyao, ukazuia utumishi wao, ukazuia ndoa zao, ukazinenea mauti, ukakamata nafsi zao, ukakamata mioyo yao. Kutoka sasa hivi, kutoka sasa hivi, achilia fahamu zao. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za mizimu. Lucifer, wewe ni shetani. Mipango hiyo uliiandaa wewe kwa hadaa wanadamu. Mungu ameingilia kati na kuamuru sasa mapepo, majini, mlioshika nyota za ndoa, mlioshika nyota za wasomi, mlioshika maendeleo ya watu, mlioshika huduma, mlioshika uzao, mlioshika kizazi, achilia fahamu zao, achilia nyota zao, achilia mipango yao. Shetani, achilia watu hawa na maajenti wako na wachawi wako, mahali ulikowafunga kwenye njia panda. Kuna watu wamefungwa kwenye njia panda, njia ya kuingilia, wakanenewa pale, wakaamua hatima yako pale. Kwa jina la Yesu nafungua huyo mtu, nafungua jina lako, nafungua hatima yako kwa jina la Yesu. Get out. Mikosi na balaa, mikosi na magonjwa, mikosi na vifo. Out. Out. Wameshasamehe maadui zao, huna mamlaka kuwakamata tena. Wameshasamehe na kuwaachilia maadui zao, huna mamlaka kuwakamata tena. Achilia huyo mama, achilia huyo mama na hiyo pressure iondoke. Achilia huyo mama na hiyo BP iondoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Get out. Get out. Mlipanga kumuua mwaka huu, hata kufa. Roho ya mauti. Kuna mtu ametupiwa roho ya mauti itokee mwaka huu. Na kanusha hiyo roho ya mauti. Nasema pepo la mauti, pepo la mauti. Uliotaka kumuua huyo mtumishi, unataka kumuua na yule mtumishi, unataka kumuua huyo mtumishi, unataka kumuua. Get out. Get out. Nakataa hiyo mauti. Nakataa hiyo mauti. Nasema na hiyo mauti ondoka. Haitamfuata huyo mtumishi, haitamfuata huyo mtu wa Mungu. Get out. Ndio. Ulinenewa mauti, wewe ni mtumishi wa Mungu, na waliseti ili mwisho uje ugue tu kidogo pate kifo. Get out. Get out. Kuna mtumishi mwingine ambaye wamemkamata kwenye ulimwengu wa roho na anajiuliza, wananikamataje na wakati mimi ninakuwa mwaminifu kwa Mungu, ninaomba usiku na mchana. Bwana anaambia walikukamata, walipitia njia ya mizimu ya kwenu. Walipitia njia ya mizimu ya kwenu. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Wamepitia mizimu ya kwenu wakakukamata. Now I command you evil spirit. I command you evil spirit. Get out. Get out. Ng'oka mauti. Ng'oka mauti. Naona hao watumishi wa Mungu wamekamatwa na mauti. Wamepitia mizimu ya kwao. Nasema roho ya mizimu. Nasema roho ya mizimu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Come out. Wameungana wachawi wakashika njia ya mizimu ya kwenu, wakapata uhalali wa kuja kukaa kwenye anga lako. Kila aliyekaliwa kwenye anga, waliokaliwa kwenye anga, waliokaliwa kwenye anga, saidia yule pale. Waliokaliwa kwenye anga, anga lako linafunguka. Naita malaika wenye panga za moto, wenye panga za moto, wenye kulipiza kisasi kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Get out. Get out. Toka ndani ya watu hawa. Kuna mtu tumbo lake linaliaga krrr, anafikiriaga ni mnyoo. Huo sio mnyoo.
Wewe tumbo lako linalokusumbuaga, kimbia hapa mara moja. Linaliaga krrrr, linaliaga krrrr, linakuaibisha, linakufedhehesha. Unaposimama hapo unakutana na moto. Unaposimama hapa, hiyo roho inavunjika, hiyo roho inavunjika, hiyo roho inavunjika, hiyo roho inavunjika. Get out. Come out, yes. Come out, yes. Kama unakuwa wengi, wengine wasimame tu hapo. Kuna roho ambayo imepandikizwa ndani yako toka asili ya watoto wako. Kuna mtu amepandiwa roho tangu asili ya utoto. Ulipokuwa mtoto wakaja kwa roho ya asili kwenye asili yenu, wakaja huko. Alafu ulipokuwa mtoto mdogo wakawa wanakuambia wewe utaitwa jina fulani na wewe utakuwa kama mtu fulani, kama mtu fulani. Kutoka hapo walikufunga. Walipokufunga, hiyo ni ishara ya tumbo lako. Ishara ya tumbo lako, yes. Ishara ya tumbo lako. Waliachilia hiyo roho ndani ya tumbo lako. Wamepitia asili ya roho hiyo. Kwa jina la Yesu, roho ya asili iliyokaa kwenye tumbo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, get out. Vunjika na uondoke. Vunjika nguvu ya mizimu. Vunjika nguvu ya kifo. Vunjika waliokamata ufahamu wako, wakakufanya mtu wa tabia mbaya, wakakuachilia tabia mbaya, wakakuachilia tabia mbaya. Ng'oka kwa jina la Yesu. Jesus, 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 Jesus. Kuna watu wameibiwa vipaji vyao. Kuna watu wameibiwa vipaji vyao, maanake nyota zao, vipawa vyao, nyota zao. Mtu akikuangalia leo haung'ai tena. Mtu anakuangalia we kama kinyesi, wanakuangalia kama kinyesi, na maneno unayopewa sio maneno ya matumaini, ni maneno mabaya, maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya kukufanya uaibike. Umeibiwa kipaji, naona kipaji chako kimeharibiwa, na kwa sababu adui aliharibu fahamu wako kwanza. Kwa jina la Yesu Kristo, nang'oa hiyo roho, naipiga kwa jina la Yesu, naipiga kwa jina la Yesu, naing'oa kwa jina la Yesu. Narejesha kipaji chako, narejesha mng'ao wa Kristo, narejesha nyota yako, narejesha njia zako, narejesha baraka zako, narejesha hatua zako, narejesha mafanikio yako kwa jina la Yesu Kristo. Hautaitwa mwenye kutupwa tena. Jesus. Hautaitwa mwenye kutupwa tena, hautadharauliwa tena, hautasimangwa tena, hautatukanwa tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Jesus. Mauti bye bye. Mauti bye bye. Roho ya utumwa bye bye. Roho ya masimango bye bye. Roho ya kukataliwa bye bye. Jesus. Baba, asante, unafungua fahamu za watu wako. Jesus. Unaondoa na roho ya jadi, roho ya asili. Waliofungiwa na roho ya jadi, roho ya asili, kwa kupitia majina unawafungua, e Bwana, kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyosema utakuwa mtu fulani, utakuwa mtu, haitakuwa. Hutafanana na hao, hutakuwa na tabia kama ya hao. Na ikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Hautakuwa kama hao waliokurudishia jina lako. Hutakuwa kama Kristo, hutakuwa kama mtakatifu, hutakuwa kama mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Nahamisha hizo tabia mbaya zilizonenwa tangu utoto wako kwa jina la Yesu. Hautafanana na bibi yako, hautafanana na babu yako, hautafanana kwa jina la Yesu. Mizimu haina halali tena. Get out. Kuna baadhi ya wazazi, kuna wazazi ambao wamekuwa wakimtumikia Mungu katika roho na kweli. Wamekuwa wakimtumikia Mungu katika roho na kweli. Mungu ananiambia anaenda kuinua vijana wenu. Anaenda kuinua vijana wenu kama ishara ya heshima ya utumishi wenu.